Tukisalia katika masuala ya kisiasa ni kwamba wanasiasa wa muungano wa NASA na vilevile chama cha Jubilee kaunti ya Mombasa wameapa kutoana jasho katika kampeni za kufa kupona za urais katika marudio ya uchaguzi wa urais. Kila upande una imani mwaniaji urais atapata kura zaidi ya zile alizopata tarehe 8 Agosti. Peter Mwangangi na mengi zaidi kutoka Pwani.
Viongozi wa Jubilee na wawaniaji viti tofauti kwa chama hicho walifanya mkutano wao wa kwanza kabisa baada ya uchaguzi uliopita. Na ingawaje hakuna mwaniaji yeyote wa Jubilee ambaye alipata kiti alichowania Mombasa, wanaamini wanaweza kubatilisha matokeo ya urais na kuyafanya bora zaidi, japokuwa baadhi ya watu wanahisi hawakufanya kampeni za kutosha. Uhuru Kenyatta alipata zaidi ya kura 100,000 Mombasa, huku Raila Odinga akitoa zaidi ya kura 360,000.
Tutahakikisha kila kiongozi wa Jubilee anashika polling station yake moja, and we will deliver the vote to the last man. Hata yule mtu ambaye anaenda kufa mwanzo anapiga kura kisha ndio anakufa.
Ule wembe tuliowanyoa nao bado wembe ni ule ule. Kwa hivyo wajitayarishe wakijua kwamba sisi tuko tayari, na safari hii tunasema it is 70 plus 1.
Wakizungumza na wanahabari baadaye leo, wanasiasa wa NASA Mombasa walisema watainasa Jubilee.
Tutakuwa agents sote, tutakuwa katika vituo. And one thing, the beautiful thing, we angalia vile ma MCA, I'm just giving an example ya Mvita. Angalia huu ni kijana, huu ni kijana, huu ni kijana, huu ni kijana. We can go for 48 to 72 hours bila kulala, my friend.
Na tutahakikisha kwamba Mombasa na Pwani tumepata kura nyingi zaidi za NASA kuliko vile ambavyo tulipata tarehe 8.
Ni mara ya kwanza leo kwa Suleiman Shabahl kuzungumzia matokeo ya uchaguzi uliopita ambapo alishindwa na gavana Hassan Joho. Yeye anadai hakupoteza kwa njia ya haki.
Sisi tunashauriana, mutapata jawabu kabla wiki haijakwisha.
Well, we welcome their notion and idea that they want to take any of the NASA candidates in Mombasa to court. We welcome that idea. They should just realize that Jubilee headquarters will not be there with them when it comes to pay for those court cases after they lose again.
Kaunti ya Mombasa ina zaidi ya wapiga kura 580,000 na kaunti zote sita za pwani zina zaidi ya kura 1,700,000. Peter Mwangangi, NTV, Mombasa.